Vazi ulilovaa ni vazi gani umevaa? Kama hujawahi kuokoka, kama umewahi kuokoka hujaishi maisha ya wokovu, ndio maana hayo yamefungua mateso. Hauoni neema ya Mungu tena, hauoni ushindi wa Mungu. Mwingine ameingia ndoa, mwingine ameingia nyumba, mwingine lakini pamoja na hivyo vyote, ndio maana nataka nikwambie, wachawi hawana adabu. Anaweza akakunyenyekea kwa goti saizi, lakini usiku anakukalia mdomoni. Wachawi hawana adabu. Ndio maana tunakusisitiza mpendwa, kwamba je, una vazi gani? Kuna vazi linamvuta Mungu akulinde. Kuna vazi linamvuta malaika wa shetani aje kwako. Na shetani anaachilia magonjwa, shetani anaachilia mateso, shetani anaachilia vilio. Shetani hakuwazii mema kuanzia utosi mpaka wayo, hakuwazii mema. Toka ulivyozaliwa hajawahi kuwazia mema shetani. Wengine wanasema nimejizindika. Waulize waliojizindika zamani kabla ya wewe, wamejikuta saizi wanalia. Wengine kwenye kizazi chao walikaa salama, watoto saizi ndio wanalia. Shetani hajawahi kufanya biashara ya hasara. Anamlinda saizi wewe, anakulinda saizi wewe, lakini kivumbi kitakuja baada ya wewe. Watoto wako watapita kwenye kivumbi, watoto wako watavunwa kama mbuzi zinavyochinjwa. Ni heri leo useme Yesu nakuja kwako. Mpendo, una vazi gani? Oh mama yangu, meza ya chini kabisa kule, haya maneno yanakuhusu wewe. Wewe ambaye unasema mimi sionekani, umeanzisha na ajenda za kuongea, na nakuuliza wewe, una mavazi gani mpendwa? Huyo anaokusemesha huwezi ukajua kuna mtu anakusemesha kwa nia nzuri, lakini amekosa heshima na adabu mbele za Bwana. Lakini kuna mtu anakusemesha na lengo baya, yeye ni agent na mtumishi wa shetani. Nakuuliza mpendwa, una vazi gani? Ni heri uamue kuokoka wewe, maana umjui jirani yako analindwa na nini. Wewe kama ulindwi na chochote, unaona mateso, unaumia. Leo nataka nikutie moyo, nataka nikutie moyo mpendwa, hapo hapo ulipo, kama uko tayari, nataka nikuulize swali la msingi. Kama una vazi baya, unahitaji wokovu. Injili ilikuja kuokoa, kuja kutubadilisha. Biblia yangu inaniambia Roho ya Mungu itakuja juu yako na wewe utageuzwa, utakuwa mtu mwingine. Hautakuwa tena ni mtu anaonewa na mashetani, utakuwa ni mtu ambaye una nguvu za Mungu, utakuwa ni mtu mwingine, hautaonewa tena. Oh, utaiona nguvu ya Mungu ikikufunika, na nguvu za Mungu zitapita kwenye nafsi yako, zitatakasa nafsi, zitatakasa moyo wako, zitatakasa na mwili wako. Utajiona uzima wa Mungu aliye hai utakuwa juu yako. Swali langu la msingi ambalo ndilo limetuleta hapa sokoni, je, mpendo, unahitaji kumpa Yesu maisha? Je, mpendo, unahitaji kumpa Yesu maisha? Yeye atakusafisha kabisa, atakutakasa kabisa, utaziona nguvu za Mungu. Mwingine anasema huyu mkaka mimi namfahamu. Siongei hapa kama mkaka unaomfahamu, naongea kama mtumishi wa Mungu. Nataka nikwambie ziko nguvu za Mungu hapa saizi. Hizo nguvu za Mungu ziko tayari kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Utauona mkono wa Mungu, utauona mkono wa Mungu. Naomba nikuulize swali langu la msingi. Je, unahitaji kumpa Yesu maisha? Kama jibu lako ni ndio, kama jibu lako ni ndio, naomba inua mkono wako juu. Naomba inua mkono wako juu. Jibu lako ni kusema ndio, namhitaji Yesu, na mimi niwe jeuri kwa wachawi, na mimi niwe jeuri na nguvu za giza nizikanyage. Oh, na mimi natamani nguvu za Mungu ziwe juu yangu. Natamani niwe mtoto wa Mungu na mimi. Mtumishi, unachokisema ni kweli. Nimelia mara nyingi, kumbe shida ni vazi baya. Leo nahitaji Yesu aingie ndani yangu. Anguviwe. Biblia inasema utapewa kicheko. Mungu hayuko tayari kukupa kicheko. Kama unasema niko tayari kumpa Yesu maisha, ndicho Yesu alichokuja kukifanya. Isaya 53 ule mstari wa 3 anasema ya kwamba tulizania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa, lakini kumbe adhabu ya amani yetu, adhabu yako ulionayo saizi, ukimpa Yesu maisha yako atabadilisha, itakuwa kwake, na utabeba furaha yake, utabeba uzima wake. Ndio maana sisi tumesimama hapa ni kwa sababu ametupa uzima wake. Kama jibu lako ni ndio, nyosha mkono wako juu.
Hakuna awezaye kuzuia Injili. Hakuna awezaye kuzuia Injili. Injili ni moto, moto. Injili ni moto, songa mbele pande zote. Injili ni moto, moto. Injili ni Moto, choma kazi za shetani. Injili ni moto, moto. Injili ni moto, vunja nguvu za uchawi. Injili ni moto, moto. Injili ni moto, pinga pinga uchome.